Kwenye soka la Tanzania, kwenye kitengo cha afisa habari kwa vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara vilivyo kwa idadi ni 16. Mwanamke kwenye kitengo hicho ni mmoja tu, Christina kutoka KMC Football Club yenye makazi yake Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Sijaamua kukaa kimya, nataka kuzungumza naye kwenye mengi na machache yale ambayo tutadiscuss, kwenye ambayo nitamuuliza mimi. Utaenjoy sana kusikiliza hichi ambacho tutazungumza mwanzo mpaka mwisho. Niko Tabata, nimemfuata mpaka kwake kuzungumza naye. Twende wote, usiniache. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mkono salama, naitwa Diego Jamestown, nyuma ya kamera. Twende twende twende. Kama jinsi ambavyo nilikuahidi, nazungumza na Christina Mwagala, afisa habari wa KMC Football Club ya hapa Dar es Salaam. Kwanza dada, kabla tujaenda mbali, nachotaka kwanza nacho kwanza ni pongezi.
Asante, nashukuru.
Pongezi ni ya nini? Ni ya kazi ambayo unaifanya. Mwanamke umebakia mwenyewe kwenye industry ya habari kwa mpira Tanzania, lakini tunaona kazi ambayo inafanyika.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Tuanzie hapa. Sehemu ambayo upo kwenye kitengo cha habari cha KMC alikuwa Walter Harrison ambaye kwa sasa ametumikia Young Africans.
Kuwa ni Walter alikuwa ni katibu wa timu, hakuwa afisa habari.
Okay. Mlifanya wote kazi.
Ila tumefanya kazi pamoja, akiwa kama bosi wangu. Yeye akiwa ni katibu na mimi ni afisa habari na mawasiliano wa klabu, yes.
Tangia Walter Harrison ameondoka KMC kutimkia Young Africans, kwa namna ambavyo ufanyaji wa kazi ulivyokuwepo wakati akiwa na wewe umefanya naye kazi, kuna chochote ambacho kimelaka?
Hakuna ambacho kimepungua kwa sababu unajua unafanya kazi na taasisi, haufanyi kazi na mtu. Kwa hiyo ina maana kwamba alichokuwa anakifanya kilikuwa ni kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za klabu. Kwa hiyo hata leo hii mimi ikitokea nimeondoka KMC, akaja mtu mwingine, hauwezi ukaona pengo kwa sababu unafanya kazi kwa miongozo ya taasisi. Kwa hiyo hata kuondoka kwa wote, kuona kwamba labda kutakuwa na changamoto, hapana, changamoto hakuna kwa sababu utendaji wa kazi ni ule ule ambao siku tumekuwa tukifanya na kila kitu kinajulikana kwamba majukumu ya katibu wa klabu ni yapi na majukumu ya afisa habari ni yapi. Na nimeletewa katibu mwingine ambaye ni Daniel Mwakasungura, ni mtu ambaye naye anafanya kazi vizuri. Na unajua kikubwa kwenye hii nafasi, ili ufanye vizuri ni ushirikiano ambao unapata. Na kama unapata ushirikiano mzuri utafanya kazi vizuri. Lakini kama unafanya kazi kwa ushirikiano hafifu, hauwezi ukafanya kazi vizuri. Yaani obvious kazi yako lazima kuna muda unaweza ukaiona mbaya. Yeah, kwa hiyo wote alikuwa ananipa ushirikiano mzuri kwenye majukumu yangu ambayo nilikuwa nafanya, na ndio maana kwamba kazi zangu zilikuwa zinakwenda vizuri. Kadhalika pia ameondoka, aliyekuja na yeye pia ananionyesha ushirikiano. Kwa hiyo ina maana kwamba kama huyu aliyepo sasa hivi angekuwa hatoi ushirikiano ipasavyo kwangu, ina maana tayari ungeona kwamba kuna pengo la Walter Harrison. Lakini kwa sababu ananipa ushirikiano mzuri, kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pengo halipo, isipokuwa lazima kwamba nina miss. Yani una miss kwa sababu unajua nina miss, yes.
Unamisi?
Yani nina miss Walter, na miss Walter kwa maana kwamba tulikuwa tunafanya kazi vizuri, utani wa hapa na pale. Ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi sana. Yani ni mtu ambaye hana makuu. Na uzuri kwamba unapofanya kazi na vijana, mimi ni kijana na yeye alikuwa ni kijana. Kwa hiyo mnafanya kazi katika future kubwa. Unajua mnapokuwa vijana, future zenu zinatamani kuona kwamba mnafanya kitu ambacho kinakuwa zaidi. Kwa hiyo mnapokuwa mnafikiria tuipeleke wapi klabu, mnakuwa mnafikiria klabu tuipeleke katika mtazamo upi. Kwa hiyo mnapokaa na ku create idea, mna create idea ambayo itakuwa na manufaa kwa klabu. Kwa hiyo ni kuseme kutoka moyoni na misi sana wote.
Sawa. Kabla tujazungumza malengo au matarajio yenu kama KMC, nataka kwanza kufahamu changamoto za kazi ambazo unakutana nazo ukiwa field. Ni mwanamke pekee ambaye kwenye industry ya mpira uko kama afisa habari kwa vilabu vyote vya Ligi Kuu Tanzania Bara. Changamoto ni ipi kubwa hasa?
Changamoto ni za kawaida. Yaani ni za kawaida kwa sababu cha kwanza, kama unafanya kazi mahali alafu ukawa haupati changamoto, hapo kwanza unatakiwa uache kazi. Yes, kwa sababu changamoto inakupa nafasi wewe ya kukuza ubongo zaidi, ya kufikiria zaidi. Lakini unapokwenda kufanya kazi kila siku una relax, una relax, unajua unabweteka.
Hata ufanisi wa kazi pia unapungua. Lakini let's say leo hii unakuwa na unaenda kazini unakutana na changamoto moja, unakutana na changamoto nyingine ambayo inahusiana na mazingira ya kazi yako unafanya, inahusiana na kitengo chako ambacho unafanya kazi. Kwa hiyo pale direct lazima uimprove kile kitu ambacho kimesababisha mpaka ukaona imeleta changamoto katika nini kwenye utendaji wako wa kazi. Kwa hiyo mimi changamoto kwanza nazifurahia kwa sababu zinanikuza, zinanikomaza, zinanipa nafasi ya kuona kwamba sasa kwa sababu kuna hichi kimetokea, kwa sababu ya kitu hiki ninapaswa kuwa makini kwenye hiki. Lakini unapofanya kazi kila siku, kila mtu kila siku unapongezwa, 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 ile ina nani. Kuna siku mwenyekiti wangu wa timu Mheshimiwa Heri Misinga aliniambia kwamba Tina, unafanya kazi nzuri sana, unafanya kazi kubwa, kazi yako inaonekana, lakini siwezi nikakupongeza kwa sababu nitakujaza ujinga. Kwa hiyo sio kwamba sitambui unachokifanya, natambua unafanya kazi kubwa, lakini siwezi nikawa nakusifia. Hiyo itakufanya wewe ubweteke na huenda pia ukapunguza ufanisi wako wa kazi.
Kwa mtano wanasema kuvimba kichwa.
Yes, unaiba kichwa. Kwa hiyo kikubwa tu akasema na appreciate unachokifanya, na kikubwa unachokihitaji ni kuendeleza juhudi zaidi ili mafanikio kwa maana ya klabu tunapotaka tufike mbele. Kwa hiyo naweza kaona kwamba hiyo ni sehemu mojawapo kwamba sio mtu hatambui, sio kwamba mtu asipokusifia anakuwa hajui unafanya nini, hapana, anafahamu. Isipokuwa tu anaangalia nikimsifia sana ninaweza nikampoteza. Na of course ni kitu ambacho kipo. Ndio maana hata kuna methali inasema kwamba mgema ukimsifia sana pombe anaweka maji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo changamoto ambazo zipo ni za kawaida kabisa ambazo mtu yoyote hata malaika huenda pia anakutana nazo.
Sawa. Malengo ya KMC, tuanze na msimu uliopita. Mlimaliza chini ya zile nafasi 4 za juu. Malengo ya msimu uliopita yalikuwa ni yapi kwanza? Tukimaliza na hayo tuje na malengo ya msimu huu.
Kwanza unajua siku zote unaposhiriki kwenye ligi, sisi KMC hatushiriki ili tuongeze idadi ya timu, ila tunashiriki ligi kwa ajili ya manufaa. Kwanza kutoa zile mentality na perception ya watu kwamba kombe la ligi kuu ni la Simba na Yanga.
Nataka muitoe hiyo.
Yes. Yani watu wanaoshiriki ligi kuu, vilabu vinavyoshiriki ligi kuu, especially sisi KMC, hatushiriki kusindikiza Simba na Yanga kubadilishana vijiti vya kombe. Sisi tunashiriki kwa ajili ya muktadha mmoja. Itokee KMC tumechukua ubingwa. Na sio ubingwa tu, tuna makombe matatu. Kuna kombe la ligi linalomalizika, kuna kuwa na kombe la ngao ya jamii, kuna kuwa na kombe la ligi kuu, na kuna kuwa na kombe la Azam Sports Federation. I wish KMC siku moja tukabeba makombe yote matatu. Na ni kitu ambacho kinawezekana, na ndio maana tunashiriki ligi. Kwa hiyo sasa hivi tuko msimu huu wa 5 tunashiriki. Kuna timu ambazo zimetukuta kwenye ligi zinashuka, zilishuka na hazijarudi, na kuna timu ambazo zinashuka na zinarudi, zinaikuta KMC. Kwa hiyo ndio unaweza kuona kwamba sisi tuna consistency ipi. Yaani sio consistency ya kuongeza idadi. Bodi ya ligi imetangaza labda msimu ujao tutakuwa tuna timu 20. Kwa hiyo na nyinyi mnataka muwe miongoni mwa zile timu 20 ili tu kujaza idadi. Lakini wakati huo wanaochukua makombe ni Simba na Yanga. Hicho kitu manispaa ya Kinondoni tumedhamiria kwamba hata kama msimu huu ni msimu wetu wa 5 hatujapata, lakini bado tunakaza buti kuhakikisha kabisa kwamba siku moja KMC tuje tuchukue kombe, na sio kombe, makombe yote matatu kwenda pale kwenye jengo la mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni.
Christina, kwa sajili ambazo zinafanyika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa dirisha kabla halijafungwa, uwekezaji wa Simba, wa Yanga na Azam FC, hawa watatu wakubwa wa juu, kwa namna ambavyo wamewekeza kwenye vilabu vyao, sajili walizofanya, maboresho, unaliona hilo likienda kutimia kwa siku za usoni?
Kutimia wapi?
Kutoa makombe yote matatu treble.
Yaani kwamba sisi sasa hatuwezi tukachukua ubingwa kulingana na usajili ambao wanafanya.
Sijasema hamwezi. Unaliona hilo likitimia kwa siku za usoni?
Yaani kwa nini timie? Unajua kuna timu zinasajili lakini angalia zinavyostahili kupata matokeo. Unajua kusajili sio kupata matokeo. Unanielewa? Kwa sababu tunaposema usajili, sawa tumesajili, lakini umesajili nini?
Msimu huu wengi sana wamesajili namba za simu, laini za simu. Wamesajili changanyikeni. Unanielewa? Msimu huu hapa. Kuna watu wamesajili lakini mwisho wa siku mechi tatu wamefukuza kocha. Tena ndo wamesajili sasa. Tena hapo ndo walikuwa wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Unanielewa? Watu wanapanda ndege wanapishana huko juu angani. Lakini still wako wapi? Hata siku moja usije ukalogwa ukafikiria kwamba timu inayojinasibu kwa usajili kwenye mitandao eti sasa ndo inaenda kuwa tishio. Hicho kitu sahau. Unaweza ukasajili kwa kujinasibu mitandaoni, lakini unapokuja sasa kwenye, tunasema kwenye practical, ndio unagundua kwamba hapa nimecheza matango. Kuna wachezaji ambao walisajiliwa kwa kelele mno wakati wa dirisha kuu. Angalia sasa hivi ndio wanatolewa kwa mkopo. Kocha anakuja anasema wachezaji hatuwataki. Kocha anasema sijui hivi. KMC tulisajili kimya kimya. Hatukuwahi msumbua mtu. Hatukuwahi kusumbua bando la watu kwenye mitandao. Lakini leo hii umemsikia nani mchezaji tumemtoa kwa mkopo? Umemsikia saa ngapi mechi tatu tumempa kocha mkono wa kwaheri? Umesikia wapi KMC leo hii eti ina struggle kupata matokeo? Ni kitu ambacho hakipo. Tumecheza mechi 4 mpaka sasa. Mechi ya kwanza na Coast ugenini tukapoteza kwa penalti. Mechi ya pili tukasare na Polisi 2-2. Mechi ya tatu tukasare na Simba Benjamin Mkapa 2-2. Mechi ya nne tumeondoka na pointi 3 uwanja wa Uhuru dhidi ya Ihefu.
Alama 5.
Alama 5. Kati ya ngapi hizo ambazo tunatakiwa kuzipata? 15. Ina maana kwamba tumemiss pointi kadhaa hivi. Sasa unaweza ukaona kwamba sisi tulisajili kimya, hakuna mtu ambaye tulikuwa tunamsumbua. Lakini kuna zile ambazo walikuwa wanasajili mwisho wa siku makelele makelele makelele, hakuna ambacho kipo. Na mpaka leo watu wana struggle kupata matokeo. Yaani mtu anaondoka uwanjani kapata pointi 3 anafanya S. Jasho nakwambia, anaomba na maji anywe. Kwa hiyo sisi timu zinazopiga kelele hata kama wameinvest kwa kiasi gani, kwa sababu kila mmoja ana invest kulingana na bajeti yake, lakini wakati mwingine hiyo bajeti ya investment ya nani hii ya usajili anakuwa haitumii ipasavyo, anatumia kwa mihemko. Lakini sisi inapokuja swala la usajili huwa tunatulia na tunasajili haswa. Ndio maana safari hii tumesajili wachezaji aina ya VVIP ambao mpaka leo hauwezi kusikia kwamba KMC tuna struggle kupata matokeo.
Sawa. Christina, ni dhahiri shahiri kwamba malengo yenu ya msimu uliopita yalifeli.
Exactly, kwa sababu msimu uliopita tulitarajia, cha kwanza tulikuwa tunawania ubingwa, lakini baadaye tukaona karata haziendi vizuri. Na kama unakumbuka, baada ya mechi 12 tulifanya mabadiliko ya benchi la ufundi, kumtoa kocha ambaye alikuwa wakati ule Habibu Kondo na kumleta Thierry Hitimana. Hitimana akapambana kwa nafasi yake na kwa uwezo wake mkubwa aliyokuwa nao. Yule ni daktari wa mpira wa soka la, yani yule ni daktari wa mpira wa Tanzania.
Hitimana.
Hitimana, yani yule ni kocha ambaye sijui nitumie lugha gani ili watu wanielewe, lakini yule ni daktari ambaye anajua kuitibu kila timu ambayo anakwenda kukutana nayo. Alipambana kwa uzoefu, kwa udaktari aliokuwa nao, akapambana kuhakikisha kwamba timu inakwenda kusalia ligi kuu kwenye nafasi nzuri, kwa sababu nikiri tulikuwa na matokeo ambayo yalikuwa hayaridhishi katika msimu uliopita, na mwisho wa siku tukamaliza nafasi ya 10. Msimu uliopita mpaka sasa hivi sisi tulikuwa chini huko msimu uliopita, kwa sababu nakumbuka tulipoteza mechi ya kwanza na Polisi pale Black Rhino Karatu, tukasare mechi na Coast Mkwakwani, tukaenda tukapoteza na Yanga pale Majimaji Songea, tukaja tukasare na Namungo, tukaja tukasare na Namungo pale nani pale Rua hapa Lindi, lakini pia tukaja tukapoteza na Kagera Sugar uwanja wetu wa Uhuru. Yaani tulikuwa michezo mitano tuna pointi 2. Sawa? Ni tulikuwa hatujashinda mechi 5, lakini leo tuna michezo 4, tumeshinda mmoja, tumesare mingapi? Tumesare miwili na tumepoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna improvement kubwa sana ambayo ipo. Tupo nafasi ya ngapi mpaka sasa hivi? Tupo katika nafasi ya 8, tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba Hitimana ni daktari, ambaye anaweza kuzitibu timu zote ambazo zina matatizo, au kwamba kuna timu inakuja inataka kuizuru KMC, Hitimana anakuwa ni wa kwanza kuitibu au anakuwa ni wa kwanza kuwapa virus ambao zinakuwa haziendi kuiathiri KMC.
Msimu huu 22-23 mmejipangaje kuhakikisha yale malengo yaliyofeli msimu uliopita yanatimia msimu huu?
Kwanza tupo kwenye kinyang'anyiro kwa sababu tumecheza mechi 4. Sasa hivi siwezi kuambia kwamba tunatafuta nafasi ya 3 ya 4. Tunatafuta ubingwa sasa hivi. Na ubingwa ambao tunautafuta, tunatafuta ubingwa wa ligi kuu. Tumebakiza makombe mawili. Kuna kombe la ligi kuu ya NBC na kombe la Azam Sports Federation. Haya makombe mawili kila mtu anayatolea macho. Hakuna kuanzia yule wa sasa hivi ambaye yuko chini, ambaye yuko nafasi ya kushuka daraja, let's say leo ligi imeisha, anashuka daraja anacheza playoff. Kila mtu anaangalia. Na hata huyo ambaye anaongoza ligi bado hana uhakika na ile nafasi aliyokuwa nayo, kwa sababu anajua kuna timu kama KMC ambayo wenyewe hawachezi ligi ili wasindikize timu. Wao wanacheza ligi kwa consistency, wanacheza ligi kwa kutafuta ubingwa. Na yeye kule pia naye bado anaumwa na tumbo, pamoja na kwamba anaongoza ligi. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunajua kabisa kwamba twende tukafanye nini kwenye michezo yetu ili tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa trendi ambayo ipo sasa hivi hatuna mashaka nayo, na wachezaji wako vizuri, wana hari na wana morali nzuri. Kila mchezaji, ndio maana tunaita kikosi cha VVIP, ambaye unamuona anavaa jezi ya KMC, anatafuta timu ipate matokeo mazuri ili tuchukue ubingwa. Ni kitu ambacho kitafanya nini? Kinawezekana. Zile mentality za kusema kwamba ubingwa leti msimu huu atachukua Yanga, msimu ule basi tumwachie Simba, msimu huu atachukua Pacha Doto, msimu ule atachukua Pacha Kurwa. KMC hicho kitu kwetu hakipo. Sisi tunapambana mpaka tone la mwisho. Ikitokea kwamba hatujapata, lakini tutakuwa kweli hatujapata, lakini tulionyesha initiative ya kufanya nini? Ya kupata. So far tutajipanga tena katika msimu unaokuja.
Msimu huu kwenye tangia ligi kuu Tanzania bara imeanza kwa michezo ambayo imechezwa minne. Ukitoa international break, ligi ikirejea mnakwenda kukutana na Namungo FC kama kumbukumbu zimekaa sahihi hapo, mnakwenda kucheza away. Uwanja wa Namungo si uwanja mrahisi sana kupata alama tatu muhimu. KMC tunakwenda kuchukua alama tatu pale.
Yeah, why not? Yaani isiwezekane. Yaani kwa nini tusichukue pointi 3? Of course mechi za ugenini zinakuwa na changamoto sana. Sawa eh? Kwa sababu unajua nyumbani ni nyumbani. Sawa, yaani nyumbani ni nyumbani. Na aliyekuwa nyumbani na anayetoka hapa, hata mkiekewa chakula wakati mnakula, mgeni na mwenyeji, unaweza ukaona utofauti wa namna ambavyo watu mnakula. Mwenyeji atakula kwa hivi na mgeni atakula kwa hivi. Lakini sisi tutaenda kule kama wenyeji wa mchezo. Hatutaki kwenda kwamba mgeni amekula matonge mawili, mwenyeji una tonge moja ama ndo unanawa mkono. Mwenyeji una matonge matatu, mimi na matonge 6. Ndo tunaenda hivyo. Wewe una matonge 10, mimi na matonge 30. Ndo tunaenda hivyo. Kwa sababu ligi ni ngumu. Ligi na ushindani. Kwa hiyo haupaswi kumwogopa mtu yoyote. Yaani unayekutana naye haupaswi kuogopa. Wewe unapaswa kumheshimu. Mpira tuna asili ya kumheshimu mpinzani. Unapokwenda lazima umheshimu mpinzani wako. Na kama unamheshimu mpinzani wako, wewe hiyo itakupa nafasi na advantage kubwa ya kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi tunaenda, cha kwanza tunawaheshimu Namungo kwamba ni timu nzuri, ina ushindani na wamefanya vema sana kwenye uwanja wao wa nyumbani. Wamepata matokeo pale. Umenielewa eh? Ukiacha ambapo walikuwa wanatumia hapa Benjamin Mkapa, tangu wameenda kule, kumbukumbu zangu zinaniambia hawajawahi kupoteza mchezo. Tofauti na hapa Benjamin Mkapa wale ambao walikuwa wanatumia kama uwanja wao wa nyumbani, kuna mechi ambazo walifanya nini? Walisare. Kwa hiyo unapokwenda kukutana na timu ya namna hiyo, kwanza lazima uwaheshimu. Utakapoheshimu sasa, tengeneza mbinu zako wewe ambazo zitakwenda kukupa matokeo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunachokifanya sisi.
Mwezi huu wa 10, moja ya timu ambayo ina fixture ngumu sana ni nyie. Baada ya Namungo mna Ruvu Shooting, mna Mtibwa Sugar, mna Azam FC, mna Young African. Mechi tatu za mid table, mechi mbili na Giant wa Tanzania. Mechi na
Kwanza ndio vizuri. Yes, ndio vizuri. Yaani ndio vizuri kwa sababu tukiwafunga baadaye, tungekutana nao baadaye baadaye huko tukawafunga, Wangesingizia kwamba wamechoka michuano, si wanashiriki michuano sio ya klabu bingwa, sijui wanashiriki si shirikisho. Kwa hiyo kuna visababu vingi. Oh, mara si wachezaji wetu wametoka wamepanda ndege, kuna wengine walitapika, kwa hiyo hawakuwa na nguvu. Sasa sisi kupangwa tu hivi mwezi wa 10 kwetu sisi ndio tunapataka hapa, ili tuwapige wajue kabisa kwamba VVIPs wanafanya kazi. Sio tuje tuwapige baadaye wasingizie kwamba hapana, KMC haina VVIP, wachezaji wetu wametapika kwenye ndege, kwa hiyo wamekuja wamelegea. Nope. Kwanza mimi naipongeza bodi ya ligi kwa namna ambavyo ratiba msimu wameipanga. Mimi kwa kweli sisi kama KMC wametukosha. Wamepanga ratiba vilivyo. Yaani unatakiwa unaambiwa biashara asubuhi, mahesabu ni jioni. Kwa hiyo kwa sababu mahesabu ni jioni, sisi tunafanya biashara sasa hivi. Tuwapige, hakuna cha kushiriki klabu bingwa, hakuna cha kushiriki shirikisho, hakuna cha kushiriki sijui nini. Lazima tuchukue point kwenye hiyo michezo. Kwa hiyo ni fixture ambayo ni nzuri. Tarehe 1 tunacheza na Namungo, tunarudi Dar es Salaam tarehe 7 tunacheza na Ruvu, tarehe 15 tunacheza na Mtibwa, baada ya hapo Azam, baada ya tena mechi inayofuatia ni Yanga. Kwa hiyo Mtibwa, I mean kwanza Namungo ni timu nzuri, wako fresh. Tukija kwa Ruvu halikadhalika ni wazuri. Tumeona walishinda mechi yao dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini pia ukija na Mtibwa na wenyewe pia wana consistency nzuri kwenye matokeo yao, na ukija pia kwa Yanga nao wako vizuri. Wanatetea ile unbeaten, si ndio wanaita unbeaten. Kama nikikosea mtaniambia unbeaten, yes, mtaniambia kwenye comment.
Unbeaten ndio inaitwa hivi.
Baada ya hapo kuna mtu anaitwa Azam, tena huyo ambaye alisafiri kabisa na kambi akaenda kuweka sijui nchi gani huko, lakini amekuja mechi 3 kashamsafirisha kocha. Kwa hiyo ni mechi ambazo ni nzuri na tunazihitaji haswa
Sawa. Ikitokea msimu huu KMC kamaliza kwenye nafasi 4 za juu, msimu unaofuata michuano ya kimataifa hopefully mtashiriki. Kwanza nataka kufahamu kama ofisi, kama afisa habari, kama club, taasisi nzima, mna ndoto tena ya kurudi kwenye michuano ya kimataifa?
sana, kwa sababu unajua kwanza ile ni exposure moja nzuri sana. Sisi manispaa ya Kinondoni tuna mambo mengi na kupitia timu tunahitaji kuyajenga zaidi. Sasa unapokwenda kushiriki michuano ya kimataifa, ile sisi kwetu ni credit, kwa sababu tunaitangaza manispaa yetu ya Kinondoni. Kuna mtu let's say mnaenda kucheza Uganda, kuna mtu yupo Uganda labda anaifuatilia KMC, lakini huenda labda anaijua tu KMC katika swala zima la mpira, hajui kwamba KMC inatokana na manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo tunapokwenda kule sisi inatupa nafasi ya kujitangaza zaidi. Let's say unaenda South Africa na nchi nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hiyo ile kwetu sisi ni advantage kwa sababu tuna mambo makubwa. Kama ambavyo nimesema awali, sisi hatushiriki ligi kwa sababu tu ya kuuza sura. Hatushiriki ligi kwa sababu tu ya kuongeza idadi za timu zile za bodi. Hatushiriki ligi eti kwa sababu sasa kuna watu ambao mtaani labda hawana kazi. Kwa hiyo KMC kwa sababu timu ipo, kwa sababu tutawaajiri watu. Pamoja na kwamba tunaajiri watu, hiyo sisi haitoshi. Watu tunaowaajiri na wao pia wana future, ili siku moja hata akiondoka pale KMC anasema mimi unajua nimewahi kucheza KMC. Umewahi kucheza KMC? Ndio mafanikio mimi nimecheza KMC, nimefanya mchakato na jitihada mpaka wakachukua kombe. Kwa sababu kama sasa hivi kuna wachezaji wengi tu ambao tayari wamesha staafu mpira. Akiulizwa anakuambia mimi bana nimeichezea Yanga bwana. Kuchezea Yanga mwaka fulani. Mwaka ule bwana anakuwa na historia kabisa anayo. Mimi bwana nimeichezea Simba. Unajua wakati ule tunacheza sisi tulichukua makombe 5 mfululizo, unanielewa? Kwa hiyo kunakuwa kuna legacy ambayo inakuwepo. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba michuano ya kimataifa kushiriki, tumewahi kushiriki msimu wa kwanza kabisa ambao tumepanda ligi. Japokuwa hatukwenda mbali sana, lakini unaambiwa mgeni wakati wa kwenda, wakati wa kurudi tayari ushakuwa mwenyeji. Kwa hiyo tulikuwa wageni wakati ule wa mwanzo, ila sasa hivi mara pap tunashiriki. I say kuna timu ambazo zitaomba po, kuna nyingine ambazo zimeenda zimerudi, hatuwacheki, lakini tunawapa pole. Yes.
Kuna mentality moja ambayo kwa hapa Dar es Salaam kwenye mpira wa hapa ipo. Mchezaji akifeli Simba, Yanga na Azam, akihusishwa kutolewa kwa mkopo, KMC inawekwa hapa juu.
Kwenye kumpata huyo mchezaji.
Safari umeona kuna mchezaji wa mkopo anatoka Simba na Yanga hata Azam. Safari umeona?
Utaniweka sawa wewe. Nakuuliza hili afu then nitakutajia mchezaji utaniambia huyu situation yake ikoje. Msha kuhusishwa na Ibrahim Ajibu. Ukimwacha huyo, hii mentality imekaaje? Kuna namna inawakera kwamba nyie ni kuwachukua wale waliofeli kuja kwa mkopo?
Unajua cha kwanza sisi ambacho huwa tunaamini katika uwezo wa kila mchezaji. Sio kwamba mchezaji akifeli timu fulani ni kwamba hana uwezo. Anakuwa na uwezo, lakini pale sio kwamba amefeli, inategemea wale wamefanya usajili wa situation ya namna gani. Unanielewa? Mimi huwa naamini tena hasa wachezaji wetu wa Kitanzania wana uwezo mkubwa sana wa kucheza. Wana uwezo mkubwa. Mimi kuna wachezaji ambao waliwahi kuwa kwetu wakaenda timu nyingine. Lakini pale napoona kwamba hawapati nafasi kwa namna moja ama nyingine, mimi binafsi huwa naumia nafsi, kwa sababu nikiangalia huku walikuwa wana perform vizuri. Na ukiangalia sio kwamba hawana uwezo, wana uwezo mkubwa tu, tena mkubwa mzuri. Lakini sisi swala la mchezaji kumchukua kwa mkopo, sisi huwa hatuangalii kafeli, ila tunaangalia huyu ana uwezo. Tumewahi kuwa na mchezaji wa mkopo Lusajo Mwaikenda kutoka Azam FC. Angalia alivyokiwasha, alivyokuwa KMC. Wenyewe wakamrudisha. Sawa? Tumekuwa na mchukua Azam. Sasa hivi mwangalie anavyokiwasha. Yaani Mvuyekure akikuchezea mpira uwanjani mpaka unaweza kuuliza maswali hivi ilikuweje? Unanielewa? Tumewahi kuwa na mchezaji wa mkopo Paul Peter. Alifanya kwetu vizuri sana wakati yuko Azam. Tumechukua Azam akaja kucheza kwetu. Akaperform vizuri sana. Timu ikamwacha. Baada ya kurudi hakurudi. Na labda sasa hivi ndo namuona yuko Dodoma Jiji. Unanielewa? Lakini yuko vizuri. Tumewahi kuwa na mchezaji mwingine wa mkopo Masudi Kabaye. Tumemtoa Azam. Chekishia performance ya Masudi Kabaye aliyokuwa nayo. Yaani Itimana mwenyewe huwa anapataga shida. Nimuanzishe nani? Masudi Kabaye, Hansi Masudi, Mvuyekure, Kelvin Kijili. Nimuanzishe nani? Unanielewa? Sasa hivi lipa ana perform vizuri. Tuna mchezaji wa mkopo ambaye tulimchukua Azam, Awesu Ali Awesu. Sawa? Angalia performance ya Awesu. Angalia type ya magoli ambayo Awesu anafunga. Ni anafunga vizuri sana na anacheza na nina uhakika Azam saizi nafsi zinawashtua. Wanasema da, huyu mwamba angekuwa huko sasa hivi, yani magoli anaofunga KMC angekuwa anafunga huko. Unanielewa? Na wengine na wengine na wengine.
Nikukatishe samahani. Azam FC ni chimbo lenu la wachezaji?
Sio kwamba ni chimbo, kutokana na mahusiano mazuri ambayo tuliokuwa nayo. Unajua, unaweza ukamuona mchezaji pale ukamuhitaji kwa mkopo, lakini kama hamna mahusiano mazuri na ile klabu hauwezi kumpata hata ungekuwa milionea. Sisi tunapata mchezaji wa mkopo Simba, tunapata mchezaji wa mkopo Yanga, tunapata mchezaji wa mkopo Azam na timu nyingine yoyote, kwa sababu KMC tulijitengeneza kwenye mazingira ya kuishi kama familia. Ukiacha kuja kucheza uwanjani kutafuta matokeo point one, tukitoka pale tunaongea vizuri. Huwezi kukuta kuna ugomvi kati ya KMC na Simba au KMC na Yanga au KMC na Azam. Huwezi kukuta kuna ugomvi KMC na Geita, KMC na Mbeya City, KMC na Kagera. KMC haijawahi kuwa kwenye rekodi ya kugombana au kupishana na klabu yoyote ambayo inashiriki ligi kuu. Na timu nyingi ziige. Kuna timu ambazo wao wanajikutaka kuna muda wanajitoa akili. Sawa? Kuna muda kabisa huwa wanajitoa akili, yani wanajifanya kama yani hawaelewi kwanza kwamba mpira wa miguu ni play fair be positive. Huwa wanakuwa hawaelewi. Waige KMC. Sawa? Sisi tushawahi kwenda mkoa fulani kukutana na timu moja tukapata changamoto. Na ni halmashauri wenzetu.
Timu gani?
Japokuwa kwamba yale mambo yalishaisha. Najaribu tu kukumbushia. Kwa hiyo unapokuwa na mahusiano mazuri na klabu, kama kuna mchezaji unamtaka, unakuwa ni rahisi kumpata. Lakini ikafikia wakati tukasema kwamba sasa safari hii turudi katika programu nyingine. Ndio maana umeona msimu huu Hatuna mchezaji wa mkopo hata mmoja kwenye timu yetu.
Situation ya Wesu?
Social ya Yesu tumemchukua moja kwa moja.
Charles Lamfia?
Chanzi Lafia sasa hivi hayupo kwetu. Yule kwanza ukumbuke Lafia ni mtoto wa nyumbani. Alikuwa KMC. Simba wakaona performance yake, wakamchukua, wakamsajili kwao. Katumika kwa muda ambao wao waliona imefaa, wakamrudisha kwa mkopo. Na sisi kwetu akatumika kwa muda ambao tuliona unafaa, tukamrudisha. Kwa sababu msimu unapoisha kama mchezaji ni wa mkopo, akirudi yule sio wa kwako tena. Sawa? Sio wa kwako, unatakiwa usubirie wakati wa usajili, kama tena mtafikia maridhiano ya makubaliano, anaweza akarudi. Mkiona vipi basi mnaweza mkaacha mkatafuta utaratibu mwingine. Lakini nao sisi time tulisema kwamba safari hii hatuhitaji wachezaji wa mkopo. Safari tunataka twende direct. Yes, na ndio maana umeona hatuna mchezaji hata mmoja. Yes.
Sawa, nimekuelewa vizuri hapo. Kuna swala la uwanja wa nyumbani. KMC mnatumia uwanja Uhuru kama home ground kucheza mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara na michezo mingine ile yoyote. Kuna project yenu ya uwanja ambayo inafanyika Mwenge. Mimi ningependa kufahamu na pia mdau wa michezo angependa kufahamu mmefikia wapi?
Kwanza imefikia sehemu nzuri. Na ile sisi ni project ambayo kwa sasa tunaipambania kwa hali na mali. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja akaleta maelekezo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naye pia akasisitiza. Kwa hiyo na sisi pia tupo katika ile top ya kuona kwamba tuna kila haja ya kufanikisha ujenzi huu. Na ahadi ambayo tumetoa ni mpaka kufikia mwezi wa 12 mwaka huu uwanja wetu utakuwa tayari. Na hapa katikati kidogo, kwa sababu ukiangalia uwanja kila kitu sasa hivi kipo tayari. Bado pichi. Lakini pichi tulikuwa tuna changamoto sababu tulitangaza kandarasi ya kwanza, mzabuni aliyeleta hatukuridhishwa naye. Unajua unapojenga uwanja, hatujengi uwanja kwa sababu kuna timu inajenga. Tunajenga uwanja kwa sababu tuna uhitaji. Kitu ukiwa una uhitaji nacho, utatumia akili zako zote kuhakikisha kwamba kile kitu kinakuwa na ubora. Umenielewa? Kama kinakuwa na ubora ni lazima upambane. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunatangaza tenda, mkandarasi wa kwanza akija tunasema hii hapana. Wa pili akaja tukasema hii hapana. Wa tatu akaja tukasema hivi. Wa nne tukasema yes. Kwa hiyo muda na wakati wowote ikifika Disemba, ile duru ya pili ile Tanzania inaanzaga Januari kama sijakosea, zile mechi za nyumbani tutazicheza katika uwanja wetu wa Mwenge.
Nataka kufahamu, uniambie tu kwa namba husika. Katika 100% zimebaki asilimia ngapi? Tutamatisha.
Kwa mpaka sasa tumebakiza 30% uwanja ukamilike.
Hongereni sana.
Asante.
Christina, nikushukuru sana.
Asante, nashukuru.
Wakati wako umenipa, mapokezi yamekuwa mazuri, nimefurahi pamoja na wewe.
Asante.
Shukuru. Uliyetoka kumsikiliza na kumtazama hapo ni Christina, afisa habari wa KMC Football Club yenye makazi yake hapa jijini Dar es Salaam kwenye wilaya ya Kinondoni. Tumezungumza mengi sana tangia tumeanza mpaka tumetamatisha. Hopefully umeenjoy na kujifunza mengi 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 mengi. Mimi ni Hussein Mchomvu, ni Diego, kipaza mikono salama. Niko na James Town. Wakati mwingine tena, kwa heri. Majirani!